Atwambia laqad manna Allahu ala almu'minina, hakika Mwenyezi Mungu ametenda wema sana ala almu'minina, kwa waumini. Wema wenyewe ambao Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama aliotendea waumini ni wema aina gani? Idh, kumbuka wakati huo, baatha fihim rasulan min anfusihim, alipotuma mjumbe kutoka kwa nafsi zao wenyewe. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama hakuwa malaika, hakuwa jini, wala hakuwa mnyama, wala hakuwa kiumbe aina yoyote, bali alikuwa ni mwanadamu kama sisi. Lakini tuambiwa katika kitabu cha Maulid, basharun la kalbashar, ni mwanadamu maumbile yake, vitendo vyake, lakini la kalbashar, si kama mwanadamu, si kama binadamu wengine, kwa sababu vitendo alivyokuwa navyo Mtume sallallahu alaihi wasallama, tukianza kuvieleza kwa sasa itakuwa tuache maulidi, tuache na shughuli zingine, tushinde hapa mpaka jioni tukimweleza Mtume sallallahu alaihi wasallama, wala tusimalize sifa zake, wala tusimalize vitendo vyake, wala tusimalize mapambo yake, wala tusimalize kutembea kwake, wala tusimalize kula kwake. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe ametanguliza sifa yake mwenyewe kwamba yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewatendea wema waumini kwa kuwa amewatumia mjumbe ambaye kwamba ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Na leo hii tumekusanyika hadhara kama hii kwa sababu yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.